Mamilioni ya Watanzania hasa vijana wameendelea kuishi bila ajira na hivyo kuwa mzigo mkubwa kwa familia zao na kwa jamii katika ujumla wake. Bei za bidhaa na gharama za maisha na huduma zote muhimu, chakula, maji, umeme, afya, usafiri, malazi zimepanda sana na kuongeza ugumu wa maisha kwa Watanzania. Watanzania wametishwa mzigo mkubwa wa kodi, tozo, ushuru, ada, kikokotoo ambao kwa pamoja umepunguza vipato vyao na kuwadidimiza zaidi katika umaskini na maisha magumu. Ndugu wa Tanzania, mlango mmoja ukifungwa, mlango mwingine unafunguliwa. Kwa vile serikali imekataa mabadiliko ambayo Watanzania wameyataka kwa njia za mazungumzo na maridhiano, sasa Watanzania watayapata mabadiliko hayo kwa njia ya nguvu ya umma na njia nyingine za mashinikizo ya umma kama vile maandamano, migomo na njia nyingine za aina aina mbalimbali. Ili kutekeleza azma hii, sisi Chadema kwa sasa tutachukua hatua zifuatazo. Peoples. Peoples. Baada ya maandamano makubwa na iliyofanikiwa ya majiji ya Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha, sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha kitu ambacho sisi kamati kuu tumekiita, na tunawaomba Watanzania wote na wanachadema wote wakiite na wakitambue kama wiki ya maandamano. Wiki ya maandamano ambayo itafanyika katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 hadi tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 2024. Narudia, sasa tunaingia katika hatua ya pili itakayohusisha wiki ya maandamano katika makao makuu ya mikoa yote nchi nzima yatakayoanza tarehe 22 mwezi wa Aprili hadi tarehe 30 mwezi wa Aprili mwaka huu. Kamati kuu yetu imetambua na inaheshimu kwamba imani zetu zote kubwa sasa hivi ziko katika mifungo mbalimbali. Wakristo wako kwenye mfungo wa Kwaresma na wenzetu Waislamu hivi karibuni wataanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumesogeza kwa mwezi mzima na zaidi mbele ili turuhusu wenzetu wenye imani zao wote wamalize mifungo yao ya ibada ili tuweze kujumuika kwa pamoja Watanzania baada ya Kwaresma na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuweze kuandamana kuieleza serikali ya Chama cha Mapinduzi, Watanzania wana njaa, Watanzania wamechoka kupuuzwa. Sambamba na hilo, kwa kuwa tulitoa mwito kwa serikali kuleta mpango mkakati wa kupunguza gharama za maisha na wameshindwa, kamati kuu imejiridhisha kwamba Chama cha Mapinduzi hakina mbinu, utashi wala dhamira ya kupunguza gharama za maisha ya wananchi. Kwa hiyo sisi kama chama, pamoja na kwamba hatuko serikalini, tuna uwezo wa kufikiri, tuna uwezo wa kubuni, tuna uwezo wa kutafiti. Kwa hiyo kamati kuu imeelekeza kamati ya wataalamu wa chama kuandaa mpango wa taifa wa kunusuru wananchi na ugumu wa maisha, kupunguza bei za bidhaa na huduma muhimu na mzigo mkubwa wa maisha magumu unaowakabili wananchi wetu wote, tukiwemo sisi wenyewe. Peoples.